Amma ba'd, lamma raja'a almujahiduna min alqadasiyya wa hum yahmiluna baina aydihim ghanaima Kisra, istabshara wajhu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Baada ya kupata barua Umar kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas batal al-Qadisiyya wa khalu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipopokea barua ile ikimweleza juu ya mafanikio makubwa na ushindi mkubwa walioupata wanajeshi wa Kiislamu, akafunguliwa hazina zilizoanguka katika mikono ya Waislamu, mali za Kisra walizoziacha nyuma na zikawa ni ghanima na ngawira kwa Waislamu. Ndani ya ghanima zile mulikuwa mumejaa aina mbalimbali ya mapambo, zikiwemo masi na dhahabu na luli, ambazo nyingine zilikuwa ndogo mno, kama mfano wa pete, ambayo pete ile Muislamu au mtu yoyote anaweza kuichukua akaificha bila kuonekana na mtu yoyote. Lakini Omar mpaka vitu vidogo vidogo kama vile alivikuta vyote vimeletwa kwake bila ya kukosekana. Hapa ndipo Umar radhiyallahu anhu alipoinua mikono akasema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Abalagha min al-amanati mablagha, hivi amana na uaminifu wa Waislamu umefika kiwango hichi mpaka kitu kidogo kama hichi walichokuwa wanaweza kukificha kimeletwa kwa ukamilifu mbele ya Amiri al-Mu'minin, vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kukosekana na Omar asijue vimepitia njia gani, lakini mujahidina wamevileta vyote kwa ukamilifu mbele ya Omar. Hapo ndipo aliposhukuru juu ya uaminifu wa jeshi la Kiislamu. Alipotoa shukrani zake zile, Sayyiduna Ali alimwambia maneno mazito mno Abu Bakar Umar, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, laqad ifta fa'afu, wewe umekuwa mwaminifu, ndiyo maana unawaongoza nao wakawa waaminifu. Walau irta'ta larta'u, na lahitaji kama ungekula wewe na wangekula nao wao. Huu ni mfano wanapigiwa viongozi wa ulimwengu, ni mfano wanapigiwa wanaowaongoza wenzi wao, wanaonyeshwa mfano hayo. Ifu lamma afauta anta, wamekusanya mikono yao wakaikosha wasiingize katika haramu, wakati ulipoikosha wewe mikono yako ukaazimia kukaa katika halali. Na laitani kwamba ungewaonesha wewe mfano kwamba kuna kuiba na kula na kufanya uharamu, nao wangefanya vile vile, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Sayyiduna Muhammad alikuwa ni uswa, na kiongozi yoyote anayekamata nafasi ya mtume anakuwa ni uswa, na yoyote aliyokuwa ni qaid kwa watu wake, watu wanamtizama yeye. Ndio Umar alikuwa akiamrisha jambo, anaanza nyumbani kwake, anasema ya ala Umar, inna Umaran alyawma sayamuru biamri kadha wa sayanha biamri kadha fatamiru. Leo Umar anakwenda kuamrisha hichi msikitini, kwenye khutba yangu ya leo nakwenda kukizungumzia hiki. Kwa hiyo naanza hapa nyumbani, anzeni nyie kwanza kukishika kitu hiki. Au leo Omar anakwenda kukikataza hiki, basi anzeni nyie nyumbani kukatazika na hiki. Anaanza na nyumbani kwake. Kwa hiyo watu wanaona mfano mwema. Kwa hiyo Ali anamwambia Omar, affa amirul mu'minin fa'affa ra'iyatuhu. Amirul mu'minin alipojiweka mbali na haramu, Na umma na raia wakajiweka mbali na haramu. Walau irtaa amiru lmuminina lartau, na laitani kama angekula amiri lmuminin, angemili amiru lmuminin, na wao vile vile wangemili, kwa sababu wamejifunza kutoka kwake. Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas, na alipomaliza vita hivi, lam yakum lilfursi qaimun, hakuna tena shingo ya Fursi iliyonyanyuka kwa ajili ya kutakabbar mbele ya daula ya Kiislamu. Taalau liuhaditha an qadiyati Shami au Rum. Sasa njoni tuitaje historia ya kuimaliza daula ya Kirumi na kukomboa Masjidul Aqsa, msikiti ambao Mwenyezi Mungu amebashiria kwa Waislamu akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ametaja misikiti miwili katika umma wa Kiislamu, Masjidul Harami bi Makkah wa Masjidul Aqsa bi Iliya. Misikiti hii inacheza pati kubwa sana katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo msikiti huu au sehemu hii inayotajwa ilikuwa katika mikono ya Rumani ambao kanu yaathuna fihi fasadan, walikuwa wakifanya ufisadi, wakidhulumu watu, wakifanya mengi. Kumbe ni msikiti wa Waislamu ambao Mwenyezi Mungu kautaja katika sura miongoni mwa sura za Qur'an. Na Umar ni mtu wa kwanza kuanzisha nidhamu ya wakfu, ndo mtu wa kwanza aloanzisha Wizaratul Awqaf, wizara ya wakfu katika umma wa Kiislamu. Hiki kitu ni wakfu, hiki ni wakfu. Mwanzo kabisa Umar ndo aloanzisha mambo hayo, na wakfu mmoja uliowekwa ni Masjidul Aqsa. Ile ardhi imewekwa ni wakfu kwa Waislamu na ni msikiti wa Waislamu, kiasi kwamba mwenye kupeleka mkono wake kwa ajili ya kuleta sira kwamba hii Masjidul Aqsa itakuwa moja katika asima au city za Israeli, anakuwa anaingilia haki ya Waislamu moja kwa moja, anakuwa anavamia haki ya Waislamu ambayo istawqafahu an-nabiy wa sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ni wakfu kuanzia hapo. Kwa hiyo ni msikiti wa Waislamu kuanzia bidayatul amri ila akhiril amr, kwa sababu manabii wote walioletwa kwa Mwenyezi Mungu walikuwa Waislamu. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Sulaimani alipopewa hikma na elimu, dini yake ilikuwa nini Sulaimani? Ndiyo maana anamtuma Hudhud katika barua yake, anamwambia idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Kaandika nini katika kitabu kile Sayyidina Sulaiman? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Dini ya hawa wote ilikuwa ni Uislamu. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, wanasema alikuwa Yahudi au Nasara. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, kana yadinu bilislam. Kwa hiyo hawa wote ndo walokuwemo katika misikiti hii, nyumba hii walikuwa wameachiwa wao, maadamu wao ndo walikuwa wakiongoza wakati ule kwa kalima ya la ilaha illa Allah. Sayyiduna Yaqub, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hii ni kadhia ya Kiislamu, hii ni kadhia ya Waislamu na ni haki ya Waislamu fi kulli zamanin wa makan, lianna jamia al-anbiyai kanu yudinuna bilislami dinan, mitume wote walikuwa ni Waislamu kuanzia Adamu mpaka mwisho.
Na wao ndio waliokuwa wakifanya wakfu Masjidul Aqsa, na leo msikiti huo uko katika mikono ya Mayahudi na wanasaidiwa na watu waliokuwa na nguvu katika ulimwengu ili wapate kuingia katika haki za Waislamu. Na Waislamu wanapopigania jihadi kukomboa msikiti yao wanaitwa majambazi au wanaitwa watu ambao wanatumia umfi na nguvu katika dhulma, wakati wanatetea haki miongoni mwa haki zao. Taalau liadhkura lakum hadhihi alqissa min awwaliha, tuendelee kukitaja kisa hiki cha kukomboa Masjidul Aqsa kuanzia mwanzo wake. Sayyiduna Umar aliwatuma nujumun min as-sahaba kwa ajili ya vita au kuikomboa Masjidul Aqsa. Kiongozi wao alikuwa Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu. Na Abu Ubaida ana mawqifu katika Uislamu la yusawi mawqifan akhar. Walipokuja manasara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, ib'ath ilaina aminan, tunataka utuletee mtu mwaminifu ewe Muhammad, yaqdi bainana bilhaqi wa biladli, aje awe ndo kadhi wetu kwa haki na ukweli, tuletee mtu. Sayyiduna Muhammad akasema, idhhabu, nendeni, waatuni bighadin, kesho njoni. Kesho mtakapokuja, saabathu ma'akum rajulan aminan min ummati, nitakupeni mtu alokuwa mwaminifu kama yeye hakuna katika umma wangu. Huyo atakuwa kadhi wenu, atakutatulieni matatizo yenu mlokuwa nayo. Angalia Ahlul Kitab wanaamini kwamba watu wa Muhammad ni waaminifu kuliko watu wote. Wanaamini kwamba watu wa Muhammad ndio wanaofanya uadilifu kuliko watu wote, na mpaka ile lipo katika umma wa kileo. Nimewahi kuona kule katika benki zile walizokuwa watu wanafanya makazi, wanataka makeshia au wale watu wanaohusika na pesa wawe Waislamu, wana amani na kuamini kwamba Waislamu hawaibi pesa zao. Kwa hiyo katika zile banki wanatafuta wale waliokuwa Waislamu ili kuwaweka pale ndani, sio kwa sababu ya lengine isipokuwa kwa sababu ya amana. Wanaona kwamba ala, Waislamu wanajua kwamba kuiba ni dhambi kuliko watu wengine. Wakija pale they are grabbing our innocent money, kazi yao kuchukua pesa zetu tu. Lakini Waislamu afu, kwa sababu wana mafundisho ambayo la yusawihi taalimun akhar. Sasa Wakristo hawa walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akawaambia, ituni ghadan, njoni kesho nitakupeni kijana aminu hadhihi lumma, mtu alikuwa ni amin, mwaminifu wa umma huu. Basi wakaondoka. Sayyidina Umar anasema, wallahi ma tamannaitu al-imara illa fi dhalika al-yawm, na apa kwa Mwenyezi Mungu sikutamani kuwa kiongozi isipokuwa siku hiyo. Nilitamani huyo mtu awe ni mimi, Mtume anichague mimi nipate sifa kwamba ni aminu hadhihi al-umma. Watu wakajaa msikitini siku hiyo, kila mmoja ananyanyua shingo yake, Mtume amuone kwamba nipo ya Rasulullah, ili aambiwe wewe ndo aminu hadhihi al-umma, idhhab waqdi bainahum bilhaqqi waladl. Sayyiduna Umar amefika mapema msikitini. Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na Waislamu wengine wote wako pale. Umar anachechemea, anamwambia Mtume kwa ishara kwamba yupo Amiru, yupo Umar hapa. Lakini Mtume saa salam akauliza, aina Abu Ubaida, yuko wapi Abu Ubaida? Umar akasema, dhahaba biha Abu Ubaida, kisha ichukua Abu Ubaida hiyo basi, kisha ichukua Abu Ubaida. Bwana Mtume anauliza, aina Abu Ubaida? Anauliza, yuko wapi Abu Ubaida? Abu Ubaida anachomoza, anasema, idhhab waqdi bainahum bilhaq anta aminu hadhihi al-umma, wewe ndo amin mwaminifu wa ummati Muhammad, basi nenda. Kenda Abu Ubaida kawahukumu baina yao kwa haki na adli. Unamjua Abu Ubaida? Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah katika vita vya Badri, kuna bwana mmoja Anakuja mbele yake kutaka kumkata kichwa. Abu Ubaida anamkwepa, anasema sitaki kukuua wewe. Anaondoka, anakwenda tena, mtu yule anasimama mbele ya uso wake. Abu Ubaida anamwambia mie sitaki kukuua. Moja katika vita kati ya Badri au Uhud, sina hakika. Sayyiduna Abu Ubaida katika vita hivyo vya Badr, anapokuwa anamwona mtu yule anakuja mbele yake, anamkwepa, anasema sikutaki wewe, nataka watu wengine. Lakini yule mtu anasema mimi nakutaka wewe. Mwisho wa hayo yote, Sayyiduna Abu Ubaida akaamua kumtia kisu mtu yule, akampasua tumbo lake, kaanguka chini, kafilia mbali. Unajua ni mtu gani huyo aliouawa na Abu Ubaida? Ni baba yake Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Watu wakaona ala, dini ya Muhammad hii, mbona watu wanaua wazazi wao wakati yeye anaamrisha watu kuwafanyia wema wazazi wao? Abu Ubaida anamuua baba yake. Muhammad hapa akafika mwisho. Abu Ubaida alimuua baba yake katika vita hivyo Waislamu. Kila akimkwepa baba anakuja anasema nina haja na wewe. Abu Ubaida anajipinga, anakwenda kwengine, anamkuta baba akamsimamia mbele yake. Anapomkwepa anakuja huku, baba anamfuata kule kule. Aliamua akamkata kichwa chake. Watu walipokuwa wakisema sema maneno haya, Jibrili alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu, hutowapata watu ambao wanaamini siku ya mwisho na kumwamini Mwenyezi Mungu wakawa wanawapenda wale wanaowapinga Mungu na mtume wake, walau kanu abaahum, japokuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihim liman, watu hao Mwenyezi Mungu amepiga muhuri wa imani katika nyoyo zao, kutoa certificate kwamba hawa kweli wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ulaika kataba fi qulubihim liman wa ayyadahum biruhin min, kawasaidia, kawatilia nguvu, kawapa msimamo, wakawa na stability katika dini ya Kiislamu. Wa ayyadahum biruhin minhu, akawatilia nguvu kwa ruhu kutoka kwake. Watu hawa yudkhiluhum jannat, atawaingiza peponi, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha, watakaa milele katika pepo hiyo. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu karidhika nao watu hao, waradhu anhu, na wao wameridhika na Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Sema hao wako katika chama cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika chama cha Mungu ndicho chenye kupasi na kushinda. Aya hizi zinashuka Waislamu, zinamsifu Abu Ubaida kwamba la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah, Abu Ubaida. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, Abu Ubaida, wa ayyadahum bi ruhin min, Abu Ubaida. Basi wao yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Abu Ubaida. Mwisho hayo yote, radiyallahu anhum wa radu anhu, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Huyu alikuwa Abu Ubaida, ndugu zangu Waislamu. Watu huku wakimtetea wakimkemea, kaua baba yake. Mwenyezi Mungu anasema hakuwa baba, kaua shirki huyo, kaua kitu kilichokuwa katika uso wa baba yake, anampinga Mwenyezi Mungu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Baba na mama wakikuambia muasi Mwenyezi Mungu, mshirikishe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema la, usiwatii katika kitendo hicho abada. Huyu alikuwa aminul umma. Sasa leo ndio kiongozi wa jeshi hili. Wa kana Umaru yathiqu bi Abi Ubaida thiqatan tamma. Wanachuoni wa historia wanasema Umar alikuwa akimwamini sana Abu Ubaida. Ndio maana kuna wakati alimuuzulu Sayyiduna Khalid, mahala pake akamweka Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah.
Na katoa sababu za kumuuzulu Khalid ili watu wasimfahamu vibaya. Kasema Khalid anaposogea na jeshi harudi nyuma, jeshi linaweza kuangamia mara moja kwa sababu ya ushujaa wake, lakini nimemtawalisha mtu mwingine vile vile alikuwa na busara, aminul umma. Basi Sayyiduna Abu Ubaida akawa ni yeye katika vita hivyo au katika sulhi hiyo. Sayyiduna Abu Ubaida, Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana, Sayyiduna Yazid ibn Abi Sufyan, Amr ibn al-As, hao wengine wote walikuwa Mwenyezi Mungu kawajalia wameendea katika kuitawalisha dini ya Kiislamu katika kila upande. Amr ibn al-As alikuja kuwa wali wa Misri. Mwenyezi Mungu alipojalia Uislamu ukasimama Misri, kukawa na sulhi vile vile, Waislamu wakawa lahum qaimun fiha. Kwa hiyo wanaingia katika Sham kwenda kuifatih Baitul Maqdis. Wakakubali baada ya hisar, wakawazunguka kwa muda mrefu watu wa hapo Warumi, wakasema hatutaki vita, tunakubali kutoa mafatiha Madinatul Quds, tutautoa ufunguo wa mji huu wa Madinatul Quds, lakini ufunguo huo hatumpi mtu hivi hivi. Inna man yatasallama mafatiha Madinatul Quds rajulun lahu awsaf. Sisi tunaona kwamba mtu alokuwa ana haki ya kuzipokea funguo hizi ana sifa ambazo sisi tunazijua. Kwa hiyo kila tukimwangalia Abu Ubaida na Shurahbil ibn Hasana na Yazid ibn Abi Sufyan na wengineo, nyote hamna sifa hizo. Kwa hiyo ufunguo huu hatutoi sisi. Abu Ubaida akaandika barua, anihdhar ya amira almu'minin la'alla tilka al-awsaf takunu muhaqqaqatan indak, pengine sifa hizo ewe amir utakuwa nazo wewe. Hawa watu wameweka sharti kwamba hawapokei, hawatoi ufunguo mpaka kwa mtu mwenye sifa maalum. Kwa hiyo sisi tunasubiri kuzipokea funguo hizo, lakini mtu mwenyewe hatujui ni mtu gani. Kwa hiyo tunakuomba uje wewe, pengine utakuwa wewe mtu huyo. Omar akaanza safari. Hapo mara ya kwanza kabisa Omar anauaga mji wa Madina, anakuja zake Syria. Akaondoka yeye pamoja na ghulamu, kijana wake alikuwa pamoja naye katika msaada. Wakawa wanatumia kipando, daba, mnyama. Wanakuja na mnyama huyo kwa kupanda kwa masafa na kupanda kwa zamu katika mgongo wa kipando kile. Akawa anapanda Umar ibn al-Khattab. Kwa muda mchache baadaye anashuka, anatembea kwa miguu, anamuacha kijana wake na yeye yuko juu ya mgongo, wanakwenda. Hawataki kutumia kipando kile watu wawili. Alikuwa Omar ana huruma mpaka kwa wanyama, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusia, kwa sababu mnyama analia kama tunavyolia sisi, japo machozi hayaonekani. Watuhisu kama nuhisu, na vile vile anahisi kama tunavyohisi, na yeye ni kiumbe. Mpaka katika kule kuhalalishiwa wanyama wetu kwa kuchinja, Mtume anasema idha dhabahtum fa ahsinu dhabh, mtakapochinja chinjeni kwa uzuri. Sio kuku dakika 15 nzima mtu anachinja kuku anamuumiza. Chinja mara moja tu, sio kwamba ni kitu ambacho kimehalalishwa basi unafanya mbinde katika kuchinja na hinda unafanya na vishindo katika kuchinja. Unachukua kisu unakitia makali mbele ya kuku, kuku katoa jicho hivi, unamuonesha kisu, unamuonesha, unaona leo wewe unakwenda tu leo. Wengine wanafanya hivyo, unaona hiki, anamuonesha kile kisu, anaona tabki min ghairi dumu wa tahisu kama tuikwe, unachinja kwa uzuri kabisa. Omar akawa yeye na kijana wake wanatumia kipando kimoja, lakini kwa zamu. Yarkabu Umar thumma yanzil thumma yarkabu ghulamuhu thumma yanzil, wanapanda wote wawili, kisha wote wawili wanakwenda kwa miguu, wanakiacha kipando nacho kiende bila ya kupandwa kwa ajili ya kupumzika. Sio wanakwenda wanakidhalilisha mpaka kwenda huko mpaka kichoke kipando kile, la tena walikuwa hawana saa ya kudhibiti kwamba asije Omar akapanda kwa muda mrefu akamzidi yule kijana wake. Wanataka uende sambamba, kama huyo atatumia nusu saa na mwingine atumie nusu saa.
Umar alikuwa ni mtu ambaye anataka uadilifu katika kila kitu. Asije akapanda katika kipando hiki akachukua time nyingi, yule kijana akachukua kichoki kidogo au kinyume chake. Ikawa wanasoma suratu Yasin. Anapopanda yule Umar anasoma Yasin wal Qur'an al-Hakim mpaka mwisho wa Yasin. Imefika wakati wake wa kushuka, anapanda mwingine. Katika kila kitu ibada. Kisha anapanda yule bwana, anapanda anasoma Yasin, Umar baadaye anashuka, anapanda yeye kwa sababu, kisha wanashuka wote wawili wanasoma Yasin kwa pamoja, na kipando nacho kinapumzika. Baadaye wanapanda mmoja mmoja mpaka walipofika Syria kwa system hiyo. Umar rahmatun hatta ala alhayawan, rahma mpaka kwa wanyama wa Islam. Siku moja alitamani samaki Sayyidina Umar, akamtuma yule mfanyikazi kalete samaki. Basi yule bwana akatafuta kwa muda wa siku mbili, anatafuta samaki na kipando kile kimechoka. Alipokuja, alipoleta ngamia yule kachoka taabani, akamuuliza ataabta hadhihi dabba bisababi shahwati Umar, umekitaabisha kipando hiki kwa sababu ya matamanio ya Umar? Wallahi lan adhuqa hadha samak, sitokula tena samaki. Atuni bizaitin wa khubzin, leteni mkate wangu na mafuta yangu. Anasema nimekidhalilisha kipando hiki kwa sababu ya matamanio yangu tu, ndio kimechoka taabani hivi. Sasa kama mtu anawasikitikia wanyama hivi, je binadamu? Qawi. Umar alikuwa qawi, al-amin, mwaminifu, hakuna aloshtakia katika uhai wake. Watu wakaenea utajiri mkubwa, ndo wa kwanza aloanzisha mikopo. Alikuja Hindu, na Hindu historia yake, kamuua, kamkatakata vipande Sayyidina Hamza, akatafuna mpaka maini yake. Lakini bibi huyu kasilimu. Baada ya kusilimu anakuja kwa Umar wakati wa ukhalifa wake, anamwambia nataka kufanya biashara lakini sina pesa. Hapa ndipo ilipoanza kazi ya mikopo. Ikachukuliwa mkopo katika Baiti Mali Muslimin, kapewa bibi huyu Hindu bintu Utba, kaambiwa fanya kazi yako, pesa hizi utarejesha baadaye. Sasa hizi system zote Waislamu siku hizi hatufanyi, tunakufa kwa umaskini tu, wakati watu wanaweza kusaidiana wakainuana, hatufanyi. Kwa nini hatufanyi hivyo wakati sisi sote ni ndugu na mifano tumeonyeshwa na viongozi wetu wa Kiislamu? Mambo haya wanayafanya watu wengine ambao sio Waislamu. Kwa hiyo waliokuwa si Waislamu wamechukua taalimu lislamia, mafunzo yote ya Kiislamu wameyachukua, wanayafanya. Sisi tumeachilia mbali na wenzetu wanayatumia na wanafaulu. Sisi tulipoyaacha sote tumefeli katika mambo yetu. Sayyiduna Umar alipofika katika boundary, katika mipaka ya Sham, ikawa mvua kali imenyesha siku hiyo. Akawa ni zamu yake yeye kuenda kwa miguu, kijana wake anapanda. Akawa anaingia katika matope yaliyokuwa makubwa, nguo yote haijulikani kwa tope za mvua. Omar anakanyaga kwa miguu yake, anaingia Sham, miguu ikiwa inaingia katika matope. Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah walamsubiri kiongozi wao. Watu wa Sham, viongozi wao wa Kirum ni watu walikuwa katika rafahia, walikuwa katika uzuri, wanaishi katika raha na starehe. Wanaona atakapoingia kiongozi wetu sisi sijui tutasema nini. Anaingia anatembea kwa miguu, ataingia kavaa nini, ataingia vipi? Angalia viongozi wao walivyo, hakuna shida walizokuwa nazo za maisha. Sasa Umar anatembea kwa miguu. Abu Ubaida akamuona Sayyidina Umar, akamwambia, ya amira almu'minin, atadusu biqadamaika fil awhal, unakanyaga matope kwa miguu yako, watatuambia nini hao? Kumbe kiongozi wenu mwenyewe anatembea kwa miguu. Sisi tunaona atakuja juu ya kipando ghurafia, atakuja katika hali kabisa design nzuri kabisa, aingia, kumbe ndo anatembea kwa miguu. Yule kia kazi yake yule mfanyikazi ndo kapanda katika ngamia muazzaza, anaingia, ndo zamu yake, anaingia, watu wote wanamuona Amiri Mu'minin anatembea kwa miguu. Abu Ubaida anamlaumu Umar ibn Khattab. Umar anamwambia, ya Aba Ubaida, law ghayruka qala hadhihi alkalima la awja'tuhu darban, angelikuwa ni mtu mwingine kasema neno hilo ningempiga bao. Na Umar alikuwa idha daraba auja, tulisema alikuwa akipiga anaumiza. Asema kama angelisema mtu mwingine ningempiga.
Lakini wewe aminul umma. Alikuwa na heshima Umar kwa watu waliopata sifa kumzidi. Alikuwa anaitaka yeye sifa ile, lakini sema dhahaba biha Abu Ubaida, kishachukua Abu Ubaida. Kwa hiyo kama wewe ingelikuwa si wewe aliyosema maneno haya, basi ningempiga vibaya. Unasemaje? Laqad a'azzana Allahu bilislam walau ibtaghaina al'izzata fi ghairi alislami adhallana Allah. Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi kwa Uislamu, akatunyanyua kwa ajili ya Uislamu. Sisi hatukuwashinda hawa wote, dola mbili hizi, superpower mbili hizi, Fursi na Rome, tusingalizishinda kama si Uislamu wetu. Kwa hiyo a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametunyanyua kwa Uislamu. Na lau tutatafuta izza, tutatafuta ushindi kwa watu, basi tutashindwa. Tutafute ushindi kwa Mwenyezi Mungu. Niache niingie hivi hivi, huyu zamu yake sasa hivi kuingia katika Quds. Watu walipomwona Omar anaingia vile, viongozi wale waliokuwa na ufunguo walipomwona Omar anakuja, wakauchukua ufunguo wakampa bila ya mjadala, wakampa, wakasema laqad qara'na fi kutubina annahu man yatasallama mafatiha madinati al-Quds. Tumesoma, tumejua na tukafundishwa kwamba yule mtu ambaye ataingia katika mji huu wa Quds, lahu awsaf, anazo sifa zake, na sifa zake yadkhulu almadinata mashiyan wa ghulamuhu rakiba, ataingia katika mji huu akiwa anatembea kwa miguu, na yule mfanyikazi wake atakuwa akapanda katika kipando chake. Na tumeona anavyoingia huyu bwana mkubwa. Na zaidi ya hilo, wa fi thawbihi 17 ruqatan mushakkalatan alwan, na katika nguo yake kuna viraka 17 rangi mbalimbali. Jubba la Sayyidina Umar lilikuwa na viraka, na wanasema 14, viraka vinne vilikuwa katika bega lake. Sio kwamba kashindwa kununua nguo na sio kwamba hana uwezo wa kununua. Waislamu hapa tunapaswa kuangalia mafundisho ya hali ya juu. Siku hiyo kulikuja vitambaa material kutoka moja katika sehemu za nchi za Kiislamu. Material zile zilikuwa fupi fupi kiasi kwamba mtu akishona kanzu inakuwa fupi tu. Kwa hiyo akazigawa Omar kwa Waislamu. Baadaye akaingia msikitini Omar, akaonekana yeye katika kile kitambara kashona nguo ni refu. Watu wakajua hapa lazima kapata viwili, wakati kila mmoja kamgawia kimoja kimoja. Wakaona sio uadilifu, wewe uchukue mbili, sisi utupe moja moja. Kwa nini? Mmoja katika wabedui aliposimama Omar ibn Khattab kuhutubia, akamwambia Omar, akasema ya ibadallahi isma'u wa ati'u, enyi waja wa Mungu sikilizeni na mutii. Yule bedui akasema la sam'a wala ta'a, hatukusikilizi wala hatukutii. Omar akauliza wa kaifa dhalik? Sio kwamba mchukueni huyu mtieni adabu. Anataka kujua kwa nini unasema hivyo, kwa sababu hakuwa dikteta, alikuwa anapenda kuwasikiliza watu wengine. Alikwenda siku moja akampata wali wake mmoja anamuadhibu mtu, kamsimamisha katika jua kali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Omar alipofika akauliza, lima yaqifu hadha fi shamsi wa amamahu dhill, mbona huyu anasimamishwa jua kali wakati kivuli kiko mbele yake? Akaambia huyu anatiwa adabu, kafanya makosa makubwa. Akasema muamrisheni aondoke haraka. Laqad sami'tu rasulallahi yaqul, nimemsikia bwana mtume anasema inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fi dunya, Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale watu wanaopenda kuadhibu wenzi wao katika dunia. Mungu atakwenda kuwaadhibu. Muondoeni. Omar akisikiza, la sam'a wala ta'a, hatukusikilizi wala hatukutii. Akauliza wa kaifa dhalik, kwa nini husikilizi wala hutii? Akasema umetupa kila mmoja pisi ya kitambara, wewe umechukua pisi mbili, itakuwaje? Alafu natuambia tusikilize, hukufanya uadilifu. Omar akasema alhamdulillahi alladhi ja'ala alaykum alghaira, Mungu kakujalieni na ghaira ya Kiislamu. Nashukuru kwa hilo kwamba umekea kuhusu habari ya Waislamu. Lakini hebu simama Abdullah, anamwambia mwanawe Abdullah ibn Umar, hebu simama Abdullah, waeleze nguo hii ya pili nimeipata wapi? Abdullah akasema nyie mnamjua baba yangu mtu mrefu, katika kule kugawagawa kila mmoja pisi ya material, Basi mimi ile yangu mimi Abdullahi nilimgaia babangu, nikasema ongezea babangu, na hiyo ndo aloshonea leo mnamuona kavaa mbili, sio kwamba kachukua mbili, moja yangu nimempa mie. Yule mbedui akasema alana sanasma wa sanuti, sasa tutakusikiliza, endelea na hao walikuwa Waislamu, waliishi katika maisha gani ndugu zangu? Kuna mtu katika ulimwengu anaweza kuwa kama Umar ibn Khattab? Sio magharibi wala mashariki, atahadda alalama kulla, ulimwengu mzima na upa challenge kuangalia historia ya Sayyiduna Umar ibn Khattab. Na mimi nilipoangalia katika historia ya Umar nimeyapata mengi na mengi ya kusema ndugu zangu Waislamu, lakini wakati hauturuhusu kuyaeleza yote, kwa sababu ni historia ambayo imedumu kwa miaka 10 na miezi 5 na zaidi ya masiku, lakini haikufuka, haikupita katika mtu kuelezea mpaka akatosheleza nini kakifanya Umar al-Faruq. Mengi kayafanya. Mtu wa kwanza aloleta manufaa na kutuweka sisi katika jambo moja la hizi takbira nne wakati mtu anapokufa. Ilikuwa watu wanasali 3, 5, 6, na inakumbukwa kwamba Mtume kamsalia Sa'd ibn Mu'adh takbira 6 katika salatu janaza, yani Allahu akbar Allah mpaka mara 6, na wengine mara 5, na mara nyingine mara 3, na mara nyingine mara 4. Kwa hiyo Sayyiduna Umar yeye aliwakusanya watu akawawekea takbira 4, mpaka leo tunasali takbira 4. Mpaka leo Sayyiduna Umar aliwakusanya watu kama alivyowakusanya watu katika salatu tarawih katika rakaa 20 na hivi na hivi. Kwa hiyo Sayyiduna Umar kayafanya mengi, mengine tumeyaacha kwa sababu ya wakati na dhiki ya wakati. Sayyiduna Umar alipoingia akapewa ufunguo tena, wanasema laqad qara'na anna rajula alladhi yatasallamu mafatiha madinati al-Quds yadkhulu al-madinata mashiyan wa ghulamuhu rakib wa fi thawbihi 17 ruk'atan mushakkalatan alwan, na nguo yake ina viraka 17 rangi mbalimbali. Ilikuwa hutambui joho la Umar rangi gani, green au blue au black au white, kwa sababu ya viraka vyake vile. Lakini mtu huyu alikuwa na kima kiasi gani? Kima leo tunaisoma historia yake tunashangaa, tunaona inawezekana kweli. Ni watu waliojua Mwenyezi Mungu na Mungu akawapa wakasucceed katika ulimwengu. Hakuna mtu aliosucceed katika historia yake, akafanya muntaha alquwa, akaukusanya, akachukua na amana akaikusanya, na adala zote zikawa mahala popote katika ulimwengu. Hivi vitu havikusanyikani, huwezi kuona ukweli na uadilifu vinakusanyikana, vinakuwa mahala pamoja. Dola ikiwa na nguvu, basi uadilifu utakuwa hamna, au vitu viwili hivi vitakuwa vinatengana, vinafukuzana. Lakini Umar kakusanya uadilifu na nguvu, quwa wal adl warahma, vitu vitatu vyote kakusanya mahala pamoja. Huku ana huruma, huku ana nguvu, huku ana uadilifu. Ukikuta dola kubwa kama ina nguvu, justice itakuwa hamna. Na pengine kama watajitahidi kuwa na uadilifu, basi sidhani kama utakuwepo uadilifu kama alouanzisha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wa Abdullah ibn Abbas kitueleza mwanzo maneno yetu, udhkuru Umar, hebu mkumbukeni sana kumuelezea historia yake Umar. Fa innakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adla, mnapomtaja Umar mumetaja uadilifu. Wa idha dhakartum al-adla faqad dhakartum Allah, lianna Allah huwa al-adl. Mkitaja uadilifu tayari mshaingia kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye uadilifu, anaitwa muadilifu. Ufunguo akauchukua Sayyidina Umar, ukafunguliwa Madinatul Quds. Akaingia moja katika makanisa ya Quds, akazungumza na mmoja katika viongozi wa makanisa yale, akamweleza mambo kuhusu Uislamu. Wakati wa sala ukafika, Umar akiwa ndani ya kanisa, akaambiwa Umar, sali hapa hapa kanisani na mkuu wa kanisa lile. Umar akasema abadan, kwa nini hutaki kusali wakati hii nyumba ya Mungu vile vile? Akamwambia sitaki kusali ndani ya kanisa kwa sababu nikisali ndani ya kanisa nitakapokufa mimi watakuja watu watasema huna salla Umar, Umar alisali hapa, kwa hiyo hapa kuna haki yetu, Kanisa lenu hili litachukuliwa na nyinyi hamtopata tena mahala pa kukaa. Sisi tunakuacheni, kaeni hapa, lakini mtatafuta mahala kwingine. Akashuka kidogo chini ya Omar, kaenda kusali mahala pengine. Angalia Uislamu ulivyokuwa ukiwaheshimu na wale watu wengine ambao wao walikuwa hawataki kuheshimu Uislamu. Leo watu wanafanya hinda, wanafanya bidii, wanakuwa na maksudi hasa ya kutaka kuwadhuru Waislamu, wana mikakati hasa ya kutaka kuwadhuru Waislamu, wakati Uislamu uliwatukuza, Uislamu ukawapa rahma, Uislamu ukawaacha wanaishi pamoja na wao jamban ala jambi biduni adawa, bila ya uadui wowote. Omar alikuwa akiwasaidia mpaka ahlul kitab, wale walikuwa hawajiwezi, walikuwa wakipata kitu katika baiti mali muslimin, na mtu alikuwa hawezi kutoa jizya. Omar anasema msimwache akatoa jizya, bali chukueni kitu mumpe yeye. Uislamu ulikuwa hauwapi Waislamu tu pesa wala maisha mazuri, si kwa Waislamu tu, mpaka kwa Mayahudi na Manasara waliokuwemo katika daula za Kiislamu, wote wakitizamwa na Umar ibn Khattab. Na Umar alikuwa na mtu wake special katika Mayahudi, akimpa pesa kwa ajili ya kuangalia wale wasiojiweza katika society ya Kiyahudi. Uislamu umefanya haya yote, hauna chuki na watu wengine, lakini wao ndio walikuwa na chuki na Uislamu, mpaka nao Waislamu sasa wanakuwa hawaamini tena watu hawa kwa sababu ya chuki na mikakati mingi kwa ajili ya kupotoa na kwa ajili ya kuingiza mambo ambayo yatawatoa Waislamu katika dini yao au kufanya uadui kati ya watu wawili hawa. Sayyiduna Umar akakesha usiku huo kwa sala kwa ajili ya kufurahia fathu Masjid al-Aqsa, fathu Bait al-Maqdis. Na kule Palestine kama sasa hivi mnakumbuka, upo msikiti unaitwa Masjid wa Umar ibn al-Khattab. Vile vile ni moja katika kumbukumbu za Sayyiduna al-Faruq alipokanyaga Middle East akaingia katika Palestine, ambayo leo ardhi hizi zote zimekuwa muhtalla. Mayahudi wamefanya occupation ya hali ya juu, wamezigraba hizi zote wanaziweka katika ihtila, na Waislamu wanapofanya mukawama basi wanapigwa na silaha kali kali, hakuna mwenye kuwatetea. Mwezi wa Ramadhani kama huu utakuta watoto wanauawa, watoto wa kike na wanawake, na hawapati rahma yoyote kutoka kwa ndugu zao Waislamu, japo kwa dua. Allahumma ansurhum fa innaka anta nasiruhum. Mwenyezi Mungu awanusuru watu hawa mahala popote walipokuwepo. Historia ilianzia kule kwa vishindo vikubwa. Sayyiduna Faruq radhiyallahu anhu, baada ya kuhakikisha kwamba Qudsi imeshaingia katika mikono ya Waislamu na imekuwa fathi, imefutuhiwa, hapo sasa akarudi zake Madina, akawaacha wanajeshi wa Kiislamu, miongoni mwao Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida akawa anatamatta na moja katika mambo yaliyopeleka mbele Uislamu kwa nguvu sana ni ile nguvu ilikuwa inatoka hapa, inatoka Sham. Alipokuwa katawalishwa Muawiya ibn Abi Sufyan, hapa ndipo palipoanza kampeni ya kueneza Uislamu katika mbali ya Jaziratul Arabia. Uislamu ulianza kufika Afrika kutoka Syria. Uislamu ulianza kufika Asia kutoka Syria. Uislamu ulianza kufika Europe kutoka Syria. Inakumbuka kwamba Sayyiduna Muawiya alipanda katika kupanda majahazi kwenda Cyprus, akaingia mpaka Waislamu wakafika Paris, wakafika nini Spain. Kule kuna jabal inaitwa Jabal Tariq maarufu, kama tutakuja tutafika huko tutaelezea historia yake, Waislamu wapate kuona vipi walikuwa wanatisha Waislamu na izza ilivyokuwa imeshamiri katika daula za Kiislamu, ili watu wapate kujua kwamba nguvu za Kiislamu zilianzia mbali na Waislamu kila zamani na makani wanatakana kuwa mbele tu. Abu Ubaida alibakia kule, Omar akarudi nyumbani. Sayyidina Omar alipata kusikia habari nzito kwamba miji hii ya Syria imevamiwa na gonjwa hatari. Gonjwa hilo lilikuwa gonjwa la taun. Watu walikuwa wanakufa kwa homa ya matumbo kama kipindupindu vile, na sisi tumepata kuona kipindupindu kinavyochuma watu kama mfano wa upepo unavyoangusha maua makavu katika mti. Omar akapeleka barua, anataka kumwokoa Abu Ubaida. Anamwambia Aba Ubaida, njoo itakapokufikia barua yangu hii.
Abu Ubaida alipoipata barua anamwambia Amirul Mu'minin, nimeshajua lengo lako, unataka nije huko, labda nisiingie katika jopo la watu watakaokwenda na taun, lakini nakwambia kwamba niache nibakie huku huku kwa idhni yako, kwa sababu naona mimi siku zangu ziko karibu, siku za kuondoka katika ulimwengu huu. Fi'lan, Abu Ubaida ilipomfikia barua Sayyidina Umar alilia kilio kikubwa. Watu wakamuuliza, amata Abu Ubaida, kisha kufa Abu Ubaida? Akasema la, walakinni ara anna ajalahu qarib, lakini naona kwamba muda wake uko karibu sana. Watu hao walikuwa wakiona kwa macho ya farasa. Baada ya muda mchache anasikia Abu Ubaida na yeye kaingia katika watu waliokwenda na taun. Abu Ubaida kafariki kwa ugonjwa wa taun. Sayyiduna Muadh ibn Jabal kafariki kwa ugonjwa wa taun. Sayyiduna Harith ibn Hisham, hao wote walikufa wakati wa Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Walifariki Sayyiduna Abu Yazid ibn Abi Sufyan, wote hao walifariki, masahaba wakubwa wakubwa walifariki wakati huo, akabakia Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, nimebakisha dakika 5 tu katika maelezo ili tumalize habari hii, na mimi nilikuwa ninataka kuingia katika maisha ya mwisho ya Sayyiduna Umar ibn Khattab na kuuawa kwake, baada ya kukuelezeni habari ya kadhia ya Fursi na ya Rum. Na sasa hivi ilikuwa niingie katika kifo cha Sayyidina Umar, lakini nitakapoingia nitakatisha habari hizi na wakati utakuwa umeshatuchukua, sitopata uzuri au sitopata nguvu za kuelezea mpaka mwisho. Lakini ninataka tusubiri insha Allah, kesho tuanze wakati gani Sayyiduna Umar aliondoka katika ulimwengu huu na vipi aliondoka na vipi kifo chake kilivyokuwa. Mwenyezi Mungu atupe subra, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.